Mimi nimekuja backstage ambako wako wasanii wachekeshaji ama tunaita comedians kama unavyowaona, ila walivyokaa kaa wananitia mashaka, hawana jasho. Eti Shafii,
Safi ndugu yangu.
umekimbia kweli?
Nimekimbia sana, Eliud alikuwa mbele kilomita kama 15. Sio jambo rahisi, ni jambo gumu sana. Kilomita 15 ni nyingi sana. Usione vijasho tumekauka. Tumekauka.
Na huo una utaratibu wa kukimbia ama ndo hapa mara ya kwanza?
Huwa na utaratibu huo, japo hapa tumewahi tu kuamka kwa kweli. Kuamka saa 11 ile saa 10 kwenda saa 11 sio kitu chepesi ndugu yangu.
Hujazoea?
Sijazoea.
Inaonekana hata shule ulikuwa unapata shida sana.
Sana sana. Tena kwa sasa hivi huu nene leo nimekimbia, nimetapika huko, ni vile basi tu Mungu anatulinda.
Kiredio, ngapi umekimbia?
Naam. Kilomita 5.
5.
Yani za kuwakilisha tu. Yani sasa huku sijaja kutafuta sifa niondoke na magonjwa.
Sio ndo kufanya mazoezi mwili unakuwa sawa.
Sasa ndo 5 hizo. Yaani hauwezi ukawa haukimbiagi afu ukaanza 15, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo 5 zilikuwa ni kianzio kizuri sana.
Wale wanaokimbia nyingi vipi?
Sasa hawa kina Shafii, unaona ukiangalia mwili wa Shafii na mwili wangu vitu viwili tofauti. Na maana kama mimi nakimbia 5, Shafii inabidi pia afanye mara 3 yake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nikaona 5 zinatosha, ndugu yangu akaona 15.
Unaona wana mikwara hawa, wana mikwara sana. Umeona mikwara yao?
Hem, sogeni ula zoezi. Samahani kidogo Vido. Nipo tizi kidogo, niko busy. Ningekusikiliza ila samahani kidogo. Na kipiga Eliud hiyo nilikuelekeza.
Mazoezi gani unafanya?
Nilikuelekeza hiyo upigi hivyo.
Ni kwa ajili ya kunyosha misuli baada ya kukimbia muda mrefu.
Umekimbia kilomita ngapi leo?
Za kitajiri 5, kwa sababu kwa malengo nilionayo siwezi kukimbia mbio zaidi ya 5 kwa ajili tu ya kumaintain ya punzi ya kuhesabia hela. Kwa hiyo nimekimbia 5 za matajiri na viongozi wenzangu na tumemaliza salama kabisa.
Kwa nini sio 10 sasa? Kwa nini sio
Kwenye 10 nishavuka. Sasa nikimbia 10 mwaka jana na mwaka huu tunaenda 5 za kitajiri, nimesema za wenye malengo. Kwa hiyo nimekimbia.
Wenzako wamelalamikia muda walioamka, wewe vipi?
Mimi niliona tu tangu usiku walishiba sana. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wachelewe kuamka. Lakini mimi kwa sababu nishatega alarm na nilikuwa najua ratiba ya leo, kwa hiyo nimeamka saa 10. Ya, saa 11 uwanja nani barabarani nimekimbia, ndo nimemaliza 5 sasa hivi. Ni vile tu huyo aliyeshinda sasa hivi alikuwa mbele kidogo, lakini ndo ilikuwa yangu hiyo zawadi. Ya, kwa hiyo discipline. Yaani umeona huyo aliyeshinda? Mimi na yeye nilikuwa namuona kabisa yule.
Yule dogo.
Sema siwezi kugombania zawadi.
Yule dogo mimi nimemwachia atimize malengo. Sasa malengo yake ni kuwa mkimbiaji bora. Mimi sio malengo yangu, tukamwachia dogo ule. Na namuombea sana, naomba dogo asiache. Kuna mbio, kuna muda nilikuwa nampita. Nikamwambia dogo come. Come. Pass. Kaka nishukuru, kakasema kaka una moyo wa kipekee.
Sio dogo, ni mtu mzima, ukumuona vizuri. Ni mtu mzima.
Ni maisha tu.
Ni maisha.
Basi ana maisha mazuri.
Ya.
Mimi ni mwana kama mtoto.
Kajichanganya.
Alichanganya. Ya, ni mtu mzima aliyeshinda.
Yule ni mtu mzima kumbe. Sasa mimi nilivyomuona muonekano nikajua huyu ni dogo, kumbe maisha mazuri.
Ni ufupi tu, ni ufupi lakini ni mtu mzima. Nimeongea naye. Ni mkubwa.
Mna utamaduni wa kufanya mazoezi kule kwenu ama mmekuja kwa sababu ya marathon ya CCM?
Mazoezi huwa tunafanya tunapopata muda.
Sio mazoezi ya kula.
Sio mazoezi ya kula. Mimi binafsi sababu kwenda Makongo na Sinza kila siku ni zoezi tosha. Kule ni mbali.
Au zoezi la kuhesabu hela.
Kwa hiyo mazoezi huwa tunafanya tunapopata nafasi. Kwa hiyo tuko vizuri video. Ni vile tu hatuwezi kupost kila kitu, lakini tumefanya vizuri. Hata wengi wametusifia.
Hey, kuna kitu nataja hapa hichi naomba msirekodi. Mimi ndo mentor mazoezi wa huyu bwana.
Yeah.
Ananiita Aza Denzel.
Yes, ndio Denzel.
Hiyo hapo, hiyo nilikupa hiyo ya hivi. Hiyo ni hizi hapa za nyama ya huku.
Ni yeye alisema hii. Hii ya kuvuta nyama.
Kwa ni kukata kitambi cha nyuma, kitambi cha mgongoni.
Ni ya.
Okay, let's go. Yes. Shoulder, shoulder.
Shona hii hapa boss.
Shoulder, shoulder. Asante. Give me that. Give me that. I like that. I like that.
You like, thank you sir.
Yeah, ako.
Bana, mimi niwatakie kila laheri, nafikiri tutakutana zaidi. Sawa.
Shukrani sana. Kazi njema kaka.
Sawa vipi?
Kazi njema sana.
Na mazoezi
Asante sana.
list ni kubwa. Bana, umekimbia kilomita ngapi?
Nimekimbia kilomita 5.
Vizuri kabisa.
Nafikiri kati ya wote hapo ukiona video, mimi ndo nina jasho. Kati ya wote ukiona mimi ndo nina jasho.
Wewe ndio una jasho. Kweli naangalia.
Mimi ndo nina jasho. Alafu hata ukiangalia muonekano kidogo ni wa kukimbia.
Vipi lakini mazoezi umeonaje?
Yako sawa. Bana, kumbe swala la kukimbia liko vizuri sana. Yaani najisikia niko flexible. Hawa achana na hawa.
Kwa waendelee kukualika kwenye hizi marathon.
Kila wiki. Tuwe tunakimbia. Au waanzishe, hii ni siri nakwambia sasa.
Waanzisha at least marathon ya comedian Bongo. Waone nitakavyowakimbiza. Na wakimbiza balaa.
Wote
Wote hao.
bana, mmesikia?
Asaje?
Ameiomba marathon.
Ya comedian.
Haya atakuwa kama bosi.
Mimi hapa nawakimbiza balaa.
Labda kama bosi au MC, kama atakuwa anashughulisha kama MC sawa, lakini
Lakini kwa uwezo wake waambie
Tunapewa medali, waulize medali ziko wapi? Mkikimbia si mnapewa medali. Medali waulize ziko wapi? Rudi na nani nazo.
Hasa ndio wanatuita, watatuita sasa hivi tukavae medali. Ndio maana tuko hapa nyuma tunasubiria kwenda
Wewe umekimbia?
Fido nimekimbia kuanzia asubuhi. Nimerudi. Yaani mimi nimeenda nikamaliza nikarudi, wao hawajafika.
Medali yako iko wapi?
Medali.
subiria, wanaiona poda. Wanaona poda, ungefuta kwanza.
Wanaona poda? Wanauliza medali iko wapi? Wanauliza medali iko wapi? Mimi nimekimbia kwa mapema. Medali wataniita pale juu, si upo? Utaona.
Vipi lakini unafanyaga mazoezi au ndo hapo?
au tugeuze iwe medali.
Nimefika, unajua kuna muda nimefika moyo ukaniambia nisimame mimi au na wewe unasimama. Nikarudi. Ila video nimekimbia.
Jana ukutoka jana.
Jana sijatoka.
Sababu ulijua leo unakimbia.
Leo nakimbia nikajiweka fiti. Leo nimeamka mapema.
Sawa. Hao wote ni comedians na mimi najaribu kupiga piga nao story kwa sababu wakimbiaji wale pale ila wao hawana medali. Bana vipi?
Bwana salama ndugu yangu.
Mbona kama ndo umeamka?
Kaka, nimekimbia kilomita 5 kwa ajabu.
Sio mchezo.
Sijawahi kukimbia vile kabisa.
Kweli? Na unajisikiaje?
Niko fresh kwa sababu ni kawaida yangu kukimbia mimi.
Hao wengine vipi?
Hapa nilikuwa na madirisha na huyu bwana wanamuita mzee wa Mpimbwe.
Hao wengine wote janja janja.
Bwana, hawa sikuwaona kwenye yale. Sijui ni mbio zipi wamekimbia.
Kwa janja janja.
Bwana, hawa ni janja janja. Mtu anakimbia hivi kweli, wewe ushamwona wapi?
Eti umekimbia?
Halo? Ndio.
Ngapi?
20.
Kweli?
Eh. Kweli?
Mbona sioni medali?
Uniamini amini vipi?
Mbona kama sioni medali?
Hamna medali wamesema wanatuletea sisi wasanii VIP wanatuletea mahotelini.
Jasho silioni.
Tumesoti sana si ndani humu ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani. Sisi jamani nataka kuona vya ndani. Kwa vipi bwana?
Lakini uko poa.
Niko poa rafiki yangu.
Basi sawa, mimi nimefurahi kuongea na wewe.
Bless.
Haya. Mambo ya Dodoma. Nina mengi sana. Umeona wanafurahi kupiga picha kule. Wanafurahia nini watoto wenyewe wamewaona watu wao. Kwa ni mwendo wa kufotoka tu kama kawaida.